Tunaposema divination, maana yake kwa Kiswahili ni uaguzi. Ndio neno linalotumika kawaida. So mtu anapokuwa na tatizo, hajui chanzo cha tatizo, au hajui chanzo cha kikwazo, hajui ni kitu gani kimetokea, whether ni biashara, whether ni matukio, whether ni hali ya hewa. Namna pekee ya kujua ni lazima uweze kuingia kwenye ulimwengu wa roho. Naongea na watu hapa. Kwa nini tunasema ulimwengu wa roho? Kwa sababu ulimwengu wa roho hauna muda. Ulimwengu wa roho upo tu, una exist. Muda tunao hapa duniani. So katika ulimwengu wa roho kila kitu kiko wazi. So kama mtu haolewi au kama mvua hainyeshi, kwenye ulimwengu wa roho iko sababu, iko wazi. Lakini ili ujue lazima uweze kuingia. Naongea na watu hapa. So hicho kitendo cha kuingia katika ulimwengu wa roho na kujua ndio kinaitwa nini? Divination. Neno la kawaida la Kiswahili tunalolitumia ni uaguzi. Kwa watu wanaoenda kwa wachungaji, hatuiti tu wanaenda kuaguliwa. Lakini kuna watu wanasema naenda kwa mchungaji fulani kuaguliwa, si ndio? Hamjawahi kusikia? Naenda kwa mtumishi wa Mungu kuaguliwa. No, listen. Useme tu hapana. This is the word. Yaani kinachofanyika ndicho hicho. Lakini sisi kwa kiroho, kwa sababu hatutaki kufananisha namna na namna wanavyoita, nasema naenda kwenye maombi au kwenye ukombozi au kwenye kufunguliwa, si ndivyo? Yeah. Lakini what happens, kinachofanyika ni kile kile. Sio naongea na watu hapa. So divine, jambo la kiungu lililofichika ambalo halipo katika ulimwengu huu. Manake tunaposema la kiungu, manake katika ulimwengu usioonekana. Bwana asifiwe. Sasa ukisoma maandiko kitabu cha Zaburi, Mungu anasema ninyi ni miungu. Kwa kinywa cha nabii, cha Mfalme Daudi anasema sisi ninyi ni miungu, lakini mtakufa kama watu wa kawaida. Manake ni nini? Una access. Manake unaposema wewe ni, nyinyi ni Mungu au wewe ni Mungu, manake nini? Una exist, unaishi katika ulimwengu usioonekana, na huko ndiko asili yako iliko. Ila una mwili ambao unakuwezesha kuishi kwenye ulimwengu huu tunaouona, wa kula, wa kuvaa, wa kupendeza, wa kucheka, kufanya hivi, kupangiana muda, kuimbiana happy birthday, sawa eh? Lakini source yako au asili yako ni ulimwengu usioonekana. Huko ndiko chanzo chako kiliko. Bwana asifiwe. Ndio maana Mungu anasema, Yesu alikuwa anambia nyinyi ogopeni, yani usiogope mtu anaweza kuua mwili wako, lakini ogopa yule anaweza kufisha nini? Roho yako. Kwa nini? Kwa sababu akipiga roho ikwisha, yani hamna kinachoendelea. Yani kumbukumbu yako yote inafutika, haitakuwepo. So tunapoendelea na somo hili, naomba attention yako iwe hapa. Twende pamoja. Tuko pamoja? So whatever happens kwenye physical ulimwengu, source ni ulimwengu. Mpaka hapo tuko pamoja. So ili uweze kutatua au kujua uendeje, upite wapi, ufanye nini, lazima uwe na access na ulimwengu usioonekana. Maana ni ulimwengu wa roho. Naongea na watu sijui, then utajua hapa au msimu huu nifanye nini, kipindi hiki au wakati huu, au jambo hili nilifanyeje, au tukio hili, au mtu huyu ana umuhimu gani. Naongea na watu hapa. Yeah, you have to know from the spirit. Sasa ili uweze kujua lazima ufanye nini? Uingie, uwe na access na huo ulimwengu. But kama huna access utaishi kama watu wengine. That's what the word is saying. Nyinyi ni miungu lakini mtakufa kama watu wengine. Manake uta struggle, uta struggle, muda wako wa duniani utaisha, you go. Lakini hauja achieve kitu chochote, haujatimiza hatima yako, haujaishi ndoto zako, kusudi la Mungu hujalifanya. Kwa sababu gani? You never knew. Naongea na watu. So tunapojifunza somo la divination, ni somo pana, lakini leo tutaweka tu utangulizi. Bwana asifiwe. Divination tumesema ni nini? Uwezo wa kuaccess ili kupata nini? Taarifa. Sasa how do you access the spirit world? Una access vipi ulimwengu huo usioonekana? How? Haya, ngoja nikusaidie.
Ulimwengu wa roho unaweza kumsaidia kila mtu. Mnanisikia? Unaweza kumsaidia kila mtu ambaye anahitaji msaada, yuko tayari. Sisi tuko pamoja, tunasikilizana? Yeah. Unaweza ukakusaidia pale unapohitaji msaada. Na mafundisho au maandiko yanatufundisha maeneo mengi. Tunalitia jina la Bwana ili iweje? Unamwomba Mungu ili iweje? Wewe ulifikiri ni tukio la kidini? Au ulifikiri tu ni mahamasisho ya watu? Whoever needs help must call on God. Yaani anayehitaji msaada lazima muite Bwana. You must. Anayehitaji direction, anayehitaji msaada wowote wa kiungu kwenye maisha yake, you must call. Lazima umuite. Yeye anakusaidia. Bwana asifiwe. So hivyo hivyo hata watu wa giza, whenever they need help, wanamuita Mungu wao. Naye anakuja kuwasaidia. Naongea na watu. Yeah. So kama katika uungu wako huwezi kuita msaada wa Mungu, wewe kama Mungu, si ndio? Kama unaweza kuita na Mungu akashuka kukusaidia, maana yake nini? Una connection, maana yake you are also a God. Kwa hiyo unachokiomba, unachokifanya kinasikika. Si unaongea na watu? Kwa sababu huko ndio asili yako iliko. Tofauti ni kwamba hapa tuna mamlaka mbili tofauti, ya giza na ya nuru. So ulimwengu wa roho ni ule ule, lakini how do you access it? Ni njia au namna hizo mbili, through dark, ulimwengu wa giza, au kupitia nini? Ulimwengu wa nuru. There is a way ya kuaccess ulimwengu wa roho wa kimungu kwa njia za kimungu, na there is a way ya kuaccess ulimwengu wa roho, ni ule ule wa Mungu, lakini kwa njia za nini? Za giza. Tuko pamoja mpaka hapo? Yeah. So wewe unavyoomba vile, hey, wanasema jamaa alikuwa anatambika, jamaa alikuwa anasema anafanya nini, sio? Wao ndio wanavyokudefine hivyo. Sawa? Jamaa halali anatambika yule, acha. Lakini kwao wanatafsiri hivyo kwa maneno yao. Lakini in fact wewe unachokifanya unafanya nini? Unaomba, si ndio?